Mheshimiwa Kamau wa Kisumu ni MCA. So MCA anakujia basari kwa ofisi ya mbunge.
Yeah.
So mimi ndio nitamwandika. Na akileta ujinga nitakuwa namtoa. Najua mahali anasimama MCA. Ndio maana hizi tangaza. Number one, hatuendi uchaguzi kwa sababu ya Wakikuyu. Hatuendi uchaguzi kwa sababu ya Kalenjin. Hatuendi uchaguzi kwa sababu Wajaluo wamenyang'anywa. Hatuendi uchaguzi kwa sababu Waluhya, na hatuendi uchaguzi kwa sababu ya Wakamba. Tunaenda uchaguzi kwa sababu mimi maskini, wewe maskini. But kama tuko na akili taira, ninarudia, akili taira, my friend, bado tutazunguka. Hata tuchague Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, tatizo letu bado itakwama pale pale, kwa sababu mimi ng'ombe, wewe ng'ombe, hatujajua shida yetu. Hapo ndio tunazungukia, hatujajua problem yangu. Mambo ya Kikuyu ati alichagua William Ruto, sijui Mkalenjin, hiyo sio solution. Solution ni au Kikuyu wakichaguliwa, je, ukienda public hospital kuna dawa? Madaktari wapo? Manurses wapo? Je, public school kuna funding education ya kutosha, namna Kibaki aliacha, namna Uhuru aliacha? Kama hayo yote iko, I don't have any problem. Hata William Ruto akienda miaka 40, sina shida yoyote. But wakati mtu kama William Ruto ambaye amechaguliwa, kwa sababu mimi nimeona serikali ya mheshimiwa marehemu rais wa tatu Mwai Emilio Kibaki. Kibaki alileta free education. Kibaki ameleta mambo ya free health. Kibaki huu moja hakaleta rununu. Kibaki huu moja hakaleta pikipiki. Kibaki huu moja hakapanua barabara zote. Kibaki huu moja hakaleta masuala ya kuunganisha stima. Then sasa hivi unataka kuniambia leo hii yale mheshimiwa Kibaki alifanya miaka 10, miaka 20 iliyopita, sasa Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa tano, rais wa Jamhuri wa Kenya, sasa ameamua ya kwamba yale Kibaki alifanya na Uhuru Kenyatta atowe. Then mimi ng'ombe nianze kusupport William Ruto kwa sababu mimi ni ng'ombe? I will not. Mimi ni ng'ombe kiasi gani? Ndugu yangu, kwa hii bunge niko na watu wawili ambao nasasimama niende naye kwenye mahakama, ambao wamenunua watoto wao shilingi 10,000, 8,000. Wewe uko wapi? Then unaambia mtu ambaye hajasalisha bibi ananiambia Ruto 10. My friend, are you mad? Mwanamke wako, bibi yako anajifungua kwenye public hospital. Then unaambiwa bila 8,000 hautoki na bibi kwenye hospitali. Then wewe ng'ombe unaniambia Ruto 10. Utumia akili, ndugu yangu. Wewe unanipigia story ya Wakikuyu. Huyo Kikuyu anasaa kwenye private hospital. Wewe ng'ombe maskini unasaa public. Na wewe ndio bado unatumia 8,000. Nataka niwachanue. Mimi ni Mjaluo. But Mkikuyu zaidi ya asilimia 80, 80% wanasoma private. Wako na pesa. Fanya utafiti wako kuja hapa. Oria, zaidi ya 90% Oria wanasoma private na wanaenda public, wanaenda private hospital. Wewe ng'ombe uko wapi? Bwana, mimi kama Mkenya sina chuki na William Ruto, but yale anafanya haifai kutendeka ndani ya taifa letu la Kenya. Then wewe unaniambia Ruto 10 kwa sababu unanunuliwa kama malaya. Public tunakuona vile unanunuliwa kama malaya. Then unatuambia Ruto 10 kwa sababu umenunuliwa kama malaya kwa Yonange.
Hey, Manade.
Nonsense. My friend, angalia mama yako Shago. Wacha kuniangalia. Angalia mama yako Shago. Je, akienda public hospital kuna dawa?
Makofi kwa mbunge.
Je, ndugu yako ambaye kwa sababu wewe uliacha shule kwa sababu shule ilikushinda, bangi ilikuwa mingi, ukaacha shule. Wewe na mimi ambaye tuliacha shule, je, mandugu zetu wanaweza afford mambo ya masomo serikali ya William Ruto?
Hata Elba iko.
Kama itaweza, mimi sina shida, nitachagua William Ruto. But kama William Ruto ametamba na mambo ya education, my friend, aruke juu, anunue Natembeya, anunue Uhuru, anunue Raila na watu wake, Ruto anaenda nyumbani. My friend, mimi ndio maskini naumia.
Jamaa anaongea vizuri.
Tuache mambo ya kudanganyana. Tuache mambo ya kudanganya, ndugu zangu. Mimi sina chuki na jamii na ninasema hata mimi nani aseme, siwezi sema Mkalenjin mbaya. Ruto ndio mbaya kwa sababu Mkalenjin anaumia nami naumia.
Mkalenjin amekosa basari, namna mimi nakosa basari. Mkalenjin amekosa maji, namna mimi Mjaluo nimekosa maji. Mkikuyu amekosa zile madawa, namna Mkamba amekosa, namna Mluo amekosa, ndio Mpwani amekosa. But Ruto kama William Ruto na marafiki zake Wajaluo wachache na marafiki zake Wakalenjin wachache na marafiki zake wachache wa Kikuyu na marafiki zake wachache wa Luhya na Wakamba na Wakisii na Waswahili ndio wananyonya damu yetu. Then wewe ng'ombe maskini unaenda kukula mboga kama sungura, unaniambia Ruto kimu.
Unanyonya. Hey!
My friend.
Masomo.
Unaenda kukula mboga kama sungura, kama mbuzi, unaniambia Ruto 10 bila bure. Ndugu zangu, the only problem yenye tuko nayo ni hao vigogo. Ndugu zangu, hao vigogo ndio wanatukula.
Hadi ambie ng'ombe.
Hao vigogo. Kwa sababu mimi kibinafsi, na ninasema na ninarudia, my friend, mimi niliapa na nikasema ya kwamba kuna siku nitasimama nianze kutukana Raila Odinga, hakuna siku nitasimama nianze kutukana Kalonzo Musyoka, hakuna siku nitasimama nianze kutukana sijui nani. My friend, hiyo sio biashara yangu. Kazi ambayo ninalo kama kijana ni kufungua macho ya wananchi wajue kwa nini wanarauka asubuhi kwenda kupanga foleni kupiga kura. Kupanga foleni sio kuchagua ng'ombe kabila yako. Kupanga foleni sio kuchagua punda kabila yako. Kupanga foleni sio kuchagua mbuzi kabila yako yenye kusaidia. Kupanga foleni, chagua kiongozi ambaye anaweza kukutetea. Leo hii wanasema babu amenunuliwa. Wao wako kwa serikali, Wajaluo wangapi wameajiriwa Kenya Power? Wao wako kwa serikali, Wajaluo wangapi wameajiriwa Kenya Police? Wangapi?
Wako hapa.
My friend. Problem ya Mkenya ni wanasiasa, na kwa sababu wanasiasa wamekujua wewe ni ng'ombe kama mimi, tunaimba wimbo zao. Ndugu yangu, mimi ni bora. Hebu enda public hospital uangalie wale maskini mwenzako jinsi anatabika. Dawa kuna daktari wako kwanza, daktari kama wako ako kwa simu ana chat na girlfriend yake. Wewe ni ng'ombe, hana shida na hana haja na wewe. Kwa sababu gani? Hajalipwa. Unaona?
Hadi mwambie huyo punda.
Hajalipwa. Unaona?
Baba kama sigoe.
Hajalipwa. Wakati atalipwa atafanya kazi, but wakati atalipwa hatafanya kazi.
Hey.
Namalizia nikisema hivi, mandugu zangu wa Kenya, uchaguzi sio kuchagua kabila.
Hao watu wanapanda hapa aje.
Nimesikia ndugu yangu akasema kwamba sisi 19 hatujakuwa kwa serikali. 1963 the first deputy president in Kenya, vice ni Mjaluo,
Oginga gi baba yao akacha peke yake.
akatoroka serikali kwa sababu hataki majukumu. Kweli kabisa. Bana,
Alito hata Oginga alitoroka tu anataka majukumu.
wache kudanganywa. 2007 Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga akashinda, akatoroka majukumu kukuwa rais, akakwepa. 2017 Mheshimiwa Maraga David Kanada akamrudisha kwenye debe, akakwepa tena, hataki uchaguzi.
Mbio. Acha ukweli bwana.
Then sasa hivi unatuambia ati tunachagua Ruto kwa sababu Wakikuyu ndio walichagua Ruto.
Wanate wanabweka bweka.
My friend, Mkikuyu hana shida na Mjaluo. Siasa ya Mheshimiwa Prime Minister na Wakikuyu ni kitu kimoja. Wewe ng'ombe, mimi ng'ombe, ndio tunapigwa. Nataka kuambia hivi, chukua ID kijana, chukua ID Mkenya.